Hii ni the School of Healing, na lazima tuwe na tunapofanya research lazima tuwe na watu ambao tumewa interview ambao wanaweza wakatueleza. Karibu kabisa dada, makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya dada yetu, dada Minja. Karibu sana. Hayo makofi hayatoshi, hebu piga tena mengine. Haleluya. Dada Frida Minja, ninayo heshima kubwa kukaribisha katika ibada hii. Nashukuru kwamba niliongea na wewe jana kwa kushtukiza, lakini ukapenda kufika na ukapenda tuweze kuwa na mazungumzo. Na pengine inawezekana haujawahi kuhudhuria kwenye semina ambayo mafundisho yanaenda kimazungumzo, lakini hii itakusaidia kuelewa sana. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na Dada Frida Minja, hatuharakii kiasi hicho. Tafadhali, wewe ni mtu wa heshima sana na ni mtu wa baraka sana kwetu. Tumekuheshimu sana kwa sababu tumeona mawazo ulionayo. Mimi kama mchungaji, lakini kama profesa wa religious economy, nimeona kabisa kuna kitu cha kukuuliza kwa sababu umefanya mambo ya kipekee katika jamii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Labda dada Frida Minja, nitataka ujitambulishe kwa majina yako na baada ya hapo utusaidie kabisa angalau historia fupi ya maisha ya kwako katika swala la elimu mpaka kiwango ambacho umefikia. Najua ya kwamba alikuwa mfanyakazi wetu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, ofisi kuu ya Baba Askofu pale Luther House. Karibu dada Frida Minja.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema kuwa hapa asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Utukufu ni kwa Mungu.
Amen.
Naitwa Frida William Minja. Kama mchungaji alivyotangulia kusema, nilikuwa nafanya kazi KKKT, Diocese ya Mashariki na Pwani, ofisi kuu pale Luther House. Ni mara ya mwisho nimetoka pale nikiwa afisa tawala elimu. Elimu nimesoma mpaka na degree ya Business Administration, bachelor degree ambayo niliipatia Tumaini University.
Makofi mengi kwa ajili yake. Haleluya. Baada ya hapo ukaajiriwa wapi dada yetu Frida Minja?
Kabla ya kuajiriwa na diocese, nilipokuwa na certificate, samahani nitarudi nyuma kidogo. Katika business administration nilibobea katika uhasibu, kwa hiyo ni mhasibu.
Okay.
Kabla ya diocese nilikuwa na certificate ya uhasibu ambapo nilianza kufanya kazi na kampuni ya Konoike Construction Company Limited ya ujenzi, ambapo nilikuwa nafanya kama msaidizi wa uhasibu.
Yeah.
Baada ya hapo ndo nilipokuja kuajiriwa na diocese.
Okay.
Ndio.
Na akafanya kazi kwenye diocese yetu kwa miaka mingapi?
Nimefanya kazi kwa miaka 7.
Aha.
Katika miaka 7 nilianzia reception. Ingawaje nilikuwa na knowledge ya accounts, ilitoka nafasi ya reception niliomba.
Aha.
Nikakaa reception kama miezi 8, wakanihamishia uhasibu.
Aha.
Nikafanya uhasibu kama mwaka mmoja.
Hapo umejifunza kitu kwamba ana elimu yake lakini imetoka posti ndogo ya reception, lakini still akaenda. Unaweza ukaona hicho kichwa, sio? Kwa sababu kuna watu hapa mnataka mkabidhiwe gari na secretary kwa sababu umesoma. Nani wa kukupa? Ehe, endelea dada.
Baada ya kuingia uhasibu nikakaa kama mwaka mmoja, wakanihamishia nikawa keshia mkuu.
Ehe.
Nikafanya kazi kama keshia mkuu, si muda mrefu tena sana nikahamishiwa idara ya afya, ambao nikawa afisa fedha na mipango idara ya afya.
Okay.
Nikawa nasimamia masuala ya afya ambayo ni ya fedha na utawala. Wakanipa nafasi ya kwenda kusomea uongozi Ujerumani, kozi ya uongozi.
Mpaka Ujerumani umeenda. Ehe.
Ndiyo.
Ehe.
Nikaenda Ujerumani na Ufilipino.
Makofi basi jamani. Hiyo ndio CV ya mtu. Why? Nyie mmezoea kusoma CV kwenye majeneza tu. Ehe.
Baada ya kurudi nikafanya kazi kidogo, nikaendelea kwenye afya, wakanihamishia makao makuu tena, nikarudi makao makuu tena ambapo ndo nikawa afisa tawala nikiwa na katibu mkuu Balozi Mariki.
Okay. Oh yes.
Ndiyo.
Asante. Dada yetu Frida, umefanya kazi kwa muda wote. Lakini pia nilifurahia sana na maelezo yako kwamba ulifika mahali Kila mara ulipokuwa unakuja ofisini ukawa uko very interested kuona vyoo vimefanyiwa usafi, na kila mara kero yako kubwa ilikuwa ni usafi wa vyoo. Hebu tueleze baada ya hapo ni kitu gani kimetokea kwako?
Ni kweli, ni katika maisha yangu yote tangu shule nilikuwa napenda usafi. Mpaka nikawa nikifika diocese pale, wale wasichana wa makampuni wa usafi wakiniona wanajificha, dada Frida huyo, wanajua lazima nitawasahihisha mahali.
Lazima u criticize somewhere.
Kwa hiyo niliendelea hivyo kwa kupenda usafi. Ikafika mahali nikawa natamani sana kujiajiri. Yaani inakuja hamu kwamba kwanza cha kwanza natoka kazini, natoka nyumbani alfajiri sana. Nafika kazini, narudi nyumbani usiku. Nikajiuliza, kwanza hii ni stress. Natoka asubuhi narudi usiku. Jumamosi ndo nina nafasi ya familia, ndo niende sokoni, ndo nione ndugu. Jumapili kanisani, nikija nalala kujiandaa kesho. Nikawaza mwezi wa kwanza mwaka itaenda mpaka lini? Nikasema hapana, lazima nifanye kitu cha ziada. Pia huwa napenda nikifanya kitu nikione, yani kwamba nimefikia lengo fulani kimeonekana. Naenda na kila siku naenda kazini najiuliza, mabadiliko ni yapi? Hicho kitu kikawa kinanisumbua. Basi nikawa na hamu sana ya kufanya kitu cha nikione.
Ukione. Yeah.
Pia kwa sababu nilikaa na wale wanaofanya usafi na mimi napenda usafi, nikawaangalia kuna ambao wana vipaji sana lakini vinakuwa havitumiki. Basi ndio nilipoamua kuanza kutoa mawazo yangu kwa wakuu, naomba niandike barua ya kuacha kazi. Ilichukua muda mrefu sana kukubali, lakini mwisho wa siku niliandika ya siku 30, na nilifika zile siku 30, ikafika siku ya kuondoka, waliniaga vizuri asubuhi pale na kapati kidogo. Basi ndio ikawa mwisho wa kufanya kazi diocese na kurudi nyumbani. Na wakati huo narudi nyumbani sijajiandaa chochote.
Ila una kitu, una wazo.
Nina nia kubwa sana, lakini hakuna fedha, hakuna kifaa chochote.
Una mawazo yako ndani lakini huna chochote.
Na nilipofika nyumbani nikasema sifanyi chochote kwa muda wa miezi miwili, akili itulie.
Unawaza.
Nawaza.
Yes.
Basi nakumbuka baada ile kufika Jumatatu nimezoea kwenda kazini, nililala sana. Nikajua nilikuwa nimechoka. Baada ya wiki mbili kupita sasa niko pale nyumbani. Kwanza nikagundua vitu vingi, nafurahia mazingira, nafurahia nyumbani. Nikaanza kutoka sasa. Kutoka nilianza kwenda kwa wajasiriamali ambao wengine nilisoma nao, wanafanya shughuli zao binafsi, wengine wako kwenye maofisi. Naenda nawaambia, nikifika cha kwanza nimeacha kazi. Wa kwanza alisimama akaniambia hongera sana.
Hongera sana.
Akasema itabidi nikupe lunch kwa huo uamuzi.
Amen.
Nikamwambia hata uulizi kwa nini? Akaniambia yani kitendo cha kuthubutu lazima una kitu kikubwa zaidi yake.
Kutoka nyumbani kwa Farao. Kusubutu kutoka kwa Farao. Uache juisi juisi, uache gwaride na mizinga 21, kutoka kwa Farao.
Basi nikaenda tena kwa mwingine, akaniambia sasa una mpango gani? Nikamwambia nawaza vitu kama vitatu hivi, nikamtajia kimojawapo usafi. Akaniambia sasa huyo ndio wewe.
Maana you look like.
Nilisoma naye. Ananiambia huyo ndio wewe, unakumbuka ulikuwa unadeki mabweni?
Mwenye unadeki mabweni.
Akaniambia unakumbuka Jumapili sisi tumepumzika, wewe unadeki bweni.
Unaona jamani, namna mtu anavyoanzia mbali.
Nilikuwa sikumbuki. Yaani ndio na mimi najishangaa. Hivi kumbe nilikuwa nafanya hivi. Basi kwa hiyo nilipita sehemu mbalimbali, walinipa moyo sana. Nikaanza kufanya utafiti kuhusu usafi. Nilienda VETA, nikaonana na mkuu wa VETA, nikaulizia kuhusu vijana, akanipeleka darasani niongee nao. Nikaongea na vijana, alifurahi sana, akasema wewe itabidi uje ufundishe usafi.
Okay.
Basi nilivyoongea na vijana nikapata fursa, nikaambia nichagulie vijana watano tu ambao walishamaliza, unajua hawa kweli wanapenda usafi, sio kwamba wanahitaji kazi, wanapenda usafi. Alinipa vijana, nikakutana nao, nikafanya nao interview, wakaleta vyeti.
Nikawaahidi kwamba nitawaita tena niwafanyie training mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nilichonacho mimi, tunaweza tukaambiwa watu wawili osha hii sahani, lakini tutaosha, lakini watazamaji wataonyesha huyu ndio tumependa alivyoosha.
Uh-huh.
Kwa hiyo ninaamini na kiwango fulani ambacho kina wateja wake wapo.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio.
Basi nikawachukua wale vijana nyumbani kwangu, wasichana watatu, wavulana wawili.
Mm.
Nikawafanyia training kwa siku 4. Nikamwambia siku ya kwanza tunaanza niwaonyeshe choo kinaoshwaje kwa kutumia vifaa vyangu vya nyumbani.
Uh-huh. Mhm.
Nikawaonyesha unatakiwa safety gears, uvae gloves, uweje, appearance, unaanza nini na ni kwa nini. Basi mpaka tukamaliza section zote za nyumba, nikawapa na discipline, ethics za usafi.
Mhm. Mhm.
Basi nikamaliza, nikamwambia sasa nyie subirini tu, mimi bado naendelea kujiandaa, mkisikia siku nimewaita tena tunakutana.
Hapo umeshapata kazi au bado? Kwanza ni watu kwanza.
Watu kwanza.
Nguvu kazi kwanza. Ehe. Kazi.
Kwanza.
Ehe.
Basi nikatafuta hela, nikaja Kariakoo kwanza nikiwa mwenyewe na design uniform, rangi, vitu vingi.
Uko kichwani sasa.
Naingia kwenye Google naangalia wenzetu nje wanafanyaje usafi, Marekani wanafanyaje usafi, ndio nilichokuwa naangalia.
Mm. Okay. Yes, research. Elimu inakusaidia hata kufahamu Google iko wapi.
Mashine zipi wanatumia.
Mm.
Baada ya hapo nilipokuwa na uniform tayari, sasa nikakuta katika wale washauri niliokuwa nakutana nao, mmoja akaniambia usifanye biashara kienyeji, kasajili kampuni.
Ehe.
Basi nikatoka nikaanza sasa, nikaenda BRELA, nikaulizia kuhusu kusajili, nikasajili kampuni. Na kikubwa katika hapo kwenye masuala ya utafiti na ufuatiliaji, nikajifunza kitu.
Mm. Mhm.
Kila nilipoenda nilifanikiwa, nitiki haraka haraka haraka. Kwa sababu gani?
Mm.
Pamoja na kwamba kwanza tutambue kwamba hizi kazi hatuzifanyi wenyewe, binadamu hatuna uwezo.
Yes. Yeah.
Yaani Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen. Kutimiza maono. God will provide himself. Yehova Yire. God will provide himself. Bwana atajipatia mwenyewe.
Tuna uungu ndani yetu. Kwa hiyo lazima pale ujue uko Mungu anakusaidia, unaenda naye.
Yes.
Yaani wala usiwe na wasiwasi. Hata ukiambiwa sasa hivi kamuone Obama, nenda muone, wala usiwe na wasiwasi.
Pigie Jehova makofi mengi kabisa. Hallelujah. Ehe.
Nilichojifunza ni kwamba ukitaka kufanya biashara au ujasiriamali, kufanya kwa wakati unaotakiwa ni kitu muhimu sana. Nimegundua kwamba kote nilikopita nilifanikiwa haraka kwa sababu kwanza watu niliosoma nao, watu tuliosoma shule moja ndio wako kwenye system, mchungaji.
Okay, okay.
Nikienda manispaa wa leseni, nikienda manispaa, ukienda manispaa kwenye leseni unakuta he, huko huko.
Na uliishi nao vizuri. Aha. Sheria ya upendo inakuja huko mbele ya safari. Ehe.
Ukienda BRELA, ha, wewe huko huko. Kwa hiyo watu bado wako kwenye system.
Eti dada, samahani, ungekuwa unawanunia sijui unawachunia chunia enzi hizo, ungekoma.
Ni kweli, na nilijifunza hilo.
Ungekoma.
Nilijifunza hilo sana.
Sheria ya upendo.
Na walionisaidia wengine ni wale waliokuwa wanafanya usafi dayosisi,
Ehe.
ambao pia ni msaada mkubwa sana. Nikiwa na swali na wafuata wale wale, wananipa maarifa zaidi.
Okay. Yes, unajifunza kazi.
Basi baada ya kusajili kampuni iko hapo, uniforms iko hapo, vijana wa kazi wako hapo.
Mhm.
Katika wale marafiki niliopita kuwaambia, mmoja akanipigia simu siku hiyo, Frida, uko tayari kwa kazi? Nikasita kidogo, afu nikamwambia ndio, kwa sababu sina kifaa hata kimoja, na uniform, na usajili, na vijana.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna kazi, ilikuwa Jumamosi, kuna kazi Jumatano, unatakiwa uje haraka nikuonyeshe site ili muifanye haraka sana. Huyo mtu anataka kuingia kwenye nyumba.
Kwenye nyumba yake. Ni nyumba mpya.
Ni nyumba mpya.
Ehe.
Nilitoka hapo nikamuomba mume wangu laki hii,
Laki hii moja.
nikaingia Kariakoo, mtaa ule wanauza vitambaa dasta dasta kule.
Ehe.
Nikachagua dasta zangu, kipakti tu ni 5,000, vitambaa 12 shilingi 5,000.
Ehe.
Nikachukua mafagio, nikachukua vifaa vyote vinavyohitajika, nikawaza pale nyumbani kwangu nitahitaji nini, nikachukua vile vifaa.
Mhm.
Vingine nikachukua na vya nyumbani, nikachanganya.
Ukachanganyia humu humu. Na mifagio ya chelewa, changanya yote pamoja. Ehe.
Nikavipaki vizuri mwenyewe pale sebuleni kwangu, nikapaki kwenye train nilizinunua Kariakoo, nikapaki vizuri, maana appearance unapoenda kwa mtu
Yes, the way you look like. Muhimu.
ile ndo inayompa confidence kwamba huyu mtu wa usafi.
Ana yes, ana ndio anaeleweka. Ehe.
Basi na vijana wangu niliwa train zote hizo, unapofika sio mara umetupa au no.
Ah ah.
Yani kwa utaratibu.
Unaoeleweka. Sio tena unaenda kuchafua nyumba ya watu. Unajua tena kuna unakuja na matakataka yako yana mavumbi unakungutia mle mle. Ehe.
Basi tulienda kwenye ile nyumba, ilikuwa ni kubwa kweli na ni mbali, ni Ununio.
Ehe.
Nyumba yangu ya kwanza nimeanza.
Okay.
Nilifanya usafi ile nyumba, mwenye nyumba alikuwepo pale, aliyeniita alikuwa ni mkandarasi aliyejenga ile nyumba.
Yes. Mhm.
Mwenye nyumba alisimama pale mwanzo mpaka mwisho, tunamaliza usafi, anaangalia kila kitu. Baada ya pale alisema mnafanya kazi, naomba baada ya siku mbili na nyumba zangu Mikocheni.
Amen. Ana nyumba nyingine Mikocheni, moja imezaa nyingine. Jamani, tungempigia Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Kazi. Ehe.
Nikafanya, baada ya siku mbili tukaenda Mikocheni tukafanya nyumba yake ya kwanza. Baada tena ya wiki tukaenda tukafanya nyumba yake nyingine tena Mikocheni huko huko.
Mhm.
Pale nikapata sasa kahela, nikaja nikaongeza vitu, nikaongeza vifaa.
Vifaa sasa. Mhm.
Baada ya pale niliendelea kuitwa. Sasa habari zinaanza kwenda. Sijawahi kujitangaza, leo ni mara ya kwanza naongea mbele za watu.
Haleluya, makofi mengi ya shangwe.
Niliendelea kuitwa kusafisha nyumba, kusafisha nyumba, mpaka siku moja aliniita mama mmoja Tabata ambaye nilimsafishia. Baada ya pale akaniambia umesajili, una kampuni? Nikamwambia ndio. Umesajili? Ndio. Una profile? Na wakati huo sasa wa utafiti, nikiwa muda ule ambao niko tu nimekaa nyumbani na laptop naandika profile yangu.
Ehe, elimu inakusaidia kujitambua.
Elimu inanisaidia. Sasa ile business administration niliyosoma naitumia.
Mm. Yes. Yeah. Mm.
Sikuwa na haja
Inaenda kila mahali.
basi.
Hata kwenye chelewa inaingia, haina shida. Uh-huh.
Nikamwambia ninayo. Wakati huo namwambia ninayo, sijaikamilisha. Ziko peji 6 tu.
Uh-huh.
Nikasema nitapeleka hizo hizo kwa sababu zimeshaeleza dhumuni.
Uh-huh.
Basi nilimpelekea. Siku moja nikapigiwa simu,
Mm.
tutakuhitaji, kuna ni ofisi kubwa sana
Ndiyo, na tulisema tusihitaje kwa ajili ya usalama. Ndio.
tutakuhitaji kwa ajili ya majaribio, kuna nyumba ya kusafisha.
Yes.
Kwanza niliambiwa kuna nyumba ya kusafisha.
Mm.
Nilifika pale na vijana wangu, nilitajiwa tu mtaa na namba ya nyumba. Kafika pale nikaonyeshwa nyumba, nikaulizwa general cleaning inachukua muda gani? Sasa nilishasoma standards kwamba general cleaning ni muda gani?
Uh-huh. All over the world.
Ehe, standard ni muda gani?
Uh-huh.
Nikamwambia ni masaa kadhaa.
Okay.
Akaniambia haya, sasa hivi ni saa fulani, wako pale wote pamoja na wale wazungu mabosi wako pale.
Uh-huh.
Wakaniambia sasa hivi ni saa fulani, kwa hiyo saa fulani tutakuja hapa kwa ajili ya kufunga nyumba yetu.
Okay.
Basi pale tulifanya kazi kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote. Baada ya ule muda kweli walikuja wakafunga.
Mm. Okay.
Wakaniambia sasa nenda, kama tumeridhika na usafi wako tutakupigia simu. Ukiona hatujakupigia simu,
Yes. Ujue ndio ushachemsha.
jua haujafikia kiwango. Ni kusali. Nikishtuka saa 9, si unajua ukiwa na jambo saa 9 lazima usingizi ukate.
Ndio, kabisa.
Ukikata mimi ni kusali. Basi wakanipigia, walivyonipigia wanachoniambia, halo, ni kampuni fulani fulani? Ngambia ndio. Nyumba namba fulani fulani, mtaa fulani, unatakiwa ikasafishwe.
Okay.
Hawakuniambia umepata hujapata. Tukaenda tukasafisha. Nimekaa siku kesho yake nyumba namba, andika listi, nyumba namba fulani fulani, wakanitajia kama 5. Lete proforma.
Tutakuwa tunakuambia siku ya kuja kunani kusafisha. Nikatuma. Basi nikawa kazi sasa ndo zina, niko busy, tukaanza kuwa busy.
Sasa zimehama kazi sasa. Zimeanza kutoka kwenye shilingi zimeenda kwenye euro, kwenye dola, si ndio? Yani hapo tena shilingi hapana tena. Hapo tunapohamia tena huko sasa ni euro dola, yani tangu hapo sasa. Kwa kifupi yani. Ila tumesema ni siri yetu mimi na yeye.
Basi. Nilianza nao mwezi wa 6, mwezi wa 9 wakaniambia tumekutumia contract kwenye email yako, tunaomba uisaini uilete. Niliprint ile contract, sikuamini nilichokiona, nikasema Mungu ni mkubwa jamani.
Hallelujah. Hallelujah. Pigie Jehova tena vigelegele. Hallelujah.
Mungu ni mkubwa, na Mungu akiamua ukifanya kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote alizokupa.
Yes.
Yaani akikupa kitu ni amekupa ile tuseme full, yani amekupa.
Amen. Ni full package, atoage robo robo kabisa.
Full package. Contract inasema umepata contract ya kufanya usafi kwa muda wa miaka 5.
Akina mama mngepiga tena na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Miaka 5 dada, una uhakika wa euro na dola, sio shilingi.
Ni miaka 5.
My God, my Lord.
Halafu nimefanya, yani ni kazi ambayo ni ya ofisi ambayo ni ya kiwango cha kimataifa.
Yes.
Yaani kutoka zero mpaka kiwango cha kimataifa.
mpaka kiwango cha kimataifa.
Yaani leo hii ukiniambia ondoka na vijana wako, kasafishe Uingereza, kasafishe Marekani, kasafishe Italy, kasafishe Asia, kasafishe na uhakika na ninachokifanya.
Pigie Jehova makofi mengi. Hallelujah. Sasa dada, labda nikuulize, mpaka sasa umeajiri vijana wangapi ambao kwa kweli wanategemea mikono yako kwa ajili ya kula na kuishi hapa Dar es Salaam pengine?
Na vijana 17.
Vijana 17 ambao amewaajiri. Twende taratibu. Unaonaje we mwenyewe profit unayopata ukilinganisha na kule diocese yetu sasa? Ni mara ngapi una win? Ukijaribu mahesabu ya mbali ya Kichaga, lakini yale ya mbali kidogo.
Ndio mchungaji. Kwa tukiangalia kwa mahesabu ya kifedha, unakuta zile ambazo nilikuwa naenda mwezi mzima naipata kwa kazi ya siku moja.
Ile ya mwezi mmoja hapo, kama kuna wajasiriamali, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ile ya mwezi mzima anaipata kwa siku moja. Hivi tunaelewana sawa sawa? Sasa mimi nasema hivi jamani, nafundisha, nikimaliza mimi nachoboka. Yaani kama wewe huelewi mimi naelewa. Balaa ndio hilo kwamba kama wewe huelewi mhubiri anaelewa. Alafu mhubiri akishaelewa hapo mbele tusitane Freemason tafadhali. Yaani uniache kabisa. Uniache. Manake kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa kati ya kipato cha mwezi mmoja kinapatikana kwa siku moja. Yaani tofauti hiyo ni kubwa sana. Na lazima huyu dada afanye wonders kwenye maisha ya kwake. Na akifanya mwacheni. Hajaroga, hajaiba, ni Jehova.
Amen.
Na dada, labda nikuulize swali. Umesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, mpaka form 6, baadaye chuo kikuu na ile midigrii na majoho. Sasa unajionaje namna ambavyo haufanyi ile professional yako? Na wakati mwingine unaposemea usafi, unaweza watu wengine wanaweza msomi kama wewe mwenye degree, tena degree ya zamani na vyuo vinavyoeleweka na vitu kama hivyo, alafu wakati huo unafanya tu usafi. Sasa nikuulize swali. Hapa tuna somo linasema elimu ya Kimisri ilimpelekea Musa kujitambua ya kwamba yeye ni Mwibrania. Sasa namna challenge ya moyo wako wakati unafanya maamuzi ya kuamua kuacha ofisi kubwa pale na baba askofu kila saa mnasalimiana, unajua ni heshima kumsalimia Malasusa kila saa. Sasa na unapoondoka kabisa kwa dhati kuamua kufanya kazi za usafi tena ukasema professionally ulipenda sana toilet kuliko labda maeneo mengine, nafsi yako hapo ikoje kwa mfano, ili wasaidie hawa ambao wastaarabu? Ukikutana naye kwenye sare akamwambia anapita tu, kumbe ni ofisi yake. Hata kama ni ofisi ya chipsi, isipo kama inakuweka hapa mjini lazima uiheshimu. Unasemaje nafsi yako iliposhindana na hiyo idea?
Baada ya ule uamuzi, moyo ulikuwa na amani, ulitulia sana na sana, na ndio nikasema kweli nimefanya maamuzi sahihi.
Ulitulia sana.
Moyo ulitulia sana.
Hallelujah. Sasa hapa dada, kuna kitu kikubwa ambacho nataka kujifunza kutoka kwako.
Na
Wewe ni shamba darasa letu. Wewe ni case study kwetu. Lakini nataka kujifunza namna ambavyo hiki kitu ambacho hukuwahi kusoma kabisa. Yaani kuna mdigrii ulipiga nao kazi. Unakumbuka ulivyokuwa unapata masupplementary, unakumbuka professor, na unakumbuka ilivyokupa shida kubwa. Alafu huu mdigrii hautumiki katika hiyo, lakini kitu ambacho haukusoma isipokuwa kiko ndani yako kama a very private ability, yani ule uwezo binafsi ambao uko ndani yako ambao ni very powerful. Degree uliyosoma kwa miaka mingi na kwa gharama, unaweza kupata mshahara kwa mwezi mmoja. Alafu kile kitu ambacho ni cha kawaida kabisa cha usafi ambacho ulikuwa unafanya usafi tangu ukiwa even sekondari, unadeki mabweni. Yaani kitu cha kawaida ambacho haukusoma kabisa kinavyoweza kuzalisha mshahara wa degree kwa mwezi, lakini kile kitu kinazalisha kwa siku moja. Unawezaje kuongelea hicho kitu ambacho ni very private na ability ya kipekee katika maisha ya kwako? Ukikompare, unafikiri ulipata hasara katika kupoteza muda mwingi wa miaka 7 pale, alafu ukikumbuka na leo namna ambavyo siku moja na kulipa mshahara wa mwezi mmoja na manyanyaso juu na kufusiwa fusiwa na kuambiwa saini hapa kwa nini umechelewa na vitu kama hivyo, na utumwa wa mshahara na bajeti ambayo ifiki mwisho wa mwezi, unasemaje?
Kwanza ningependa tutambue kwamba tulipo hapa duniani Mungu hajatutupa tu kwamba eti uwepo basi uhangaike chakula, ametupa kitu
Sema amenipa kitu. Hilo la kwako hilo jamani. Hivi kuna mtu amedaka kama mimi? Mwambeta alisema tukidaka tunaweka na title deed hapo hapo. Kuna mtu anasema Mungu amenipa kitu. Ya kwamba mimi siko kwa hasara. Alafu tusitake kuwa na uniform kwamba ni lazima tuwe na degree wote ndio tuishi. Hawa wameacha madigrii yao alafu wamerudi kuwa mtu wa kawaida. My God, my Lord. Ungempigia Jehova makofi. Nasema una kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye mikono yako.
Ambacho hicho kitu ndo kitakacho kunyanyua wewe kiuchumi, kijamii, yani katika nyanja zote.
Yes, hicho kitu
Hicho kitu, swala kubwa ni kutambua hicho kitu
ya kwamba ulisoma elimu ya Kimisri lakini wewe ni Mwebrania.
Ndio, ndio mchungaji.
Isn't it?
Na ukishatambua hicho kitu, uwe na imani Mungu aliyekuumba kama amekupa kitu. Hebu pata picha. Eti huamini kile kitu alichokupa. Una wasiwasi, unaenda kwa binadamu unamuuliza uliza. Eti naye anakuambia hiyo utakwisha, na wewe unakubali.
Hiyo haipo, una
Ukifocus kwa Mungu
Maono
na ukafanya uthubutu, ukatoa maamuzi.
Yes.
Hapo kwenye maamuzi, ngoja nipaongelee kidogo. Ndio hapo watu wengi, kila mtu anayekutana naye anatamani kwamba na mimi labda yeye anajua kupika, ana kitu kingine cha ziada, kushona, anasema labda na mimi niache nikafanye kushona, lakini sasa hapo pa maamuzi hapo.
Hapo penye mguno hapo.
Hapo pa maamuzi ndo inapokuja imani yako kwa Mungu.
Yes. Kwa imani, kwa imani. Umesikia anavyoongea hapa? Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akatambua ya kwamba yeye sio Mwebrania, sio Misri, ni Mwebrania. Kwa imani akatoka nyumbani kwa Farao. Kwa imani akatazamia malipo. Alitazamia, aliamini. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa mpigieni Jehova makofi.
Amen.
Imani.
Imani. Na kwa nini uwe na wasiwasi wakati maagizo yote yapo? Ametuambia kabisa, yani tunayaweza mambo yote
katika yeye atutiaye nguvu.
Katika yeye atutiaye nguvu. Uko naye bado unaogopa, basi wewe uko na Mungu.
Amen.
Kuna kitu kingine uko nacho.
Yes.
Uko na Mungu unaogopa, hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo.
Yeah.
Uthubutu. Ukishakuwa na imani utafanya maamuzi sahihi. Usipokuwa sasa na imani, inakuja woga.
Yes.
Na woga ndio pepo lenyewe hilo. Sehemu yoyote. Ukiwa na wasiwasi tu Kipindupindu na uchafu uchafu wako unaondoka. Woga.
Yeah.
Na unapokuja woga, unajua kwa sababu gani? Una mawazo mabaya mabaya ya kushindwa shindwa.
Ya kushindwa.
Yaani wewe tangu zamani labda umetoka kwenye familia ambayo maskini, basi wewe unaona kama na wewe utakuwa maskini maskini.
Umaskini ule kama vile ni rangi ya ngozi.
Yani maono yako, matamanio yako.
Hata rangi ya ngozi inapata mkorogo saa nyingine.
Kwa hiyo mawazo mabaya uyaondoe, kwa sababu mtu anawaza kabisa, yani badala ya kujiwazia vizuri anawaza, aha, nikiacha nitakosa na nikikosa nauli nitakosa unga, nikikosa unga nitashinda na njaa, nikishinda na njaa nitakufa.
Negative mindset.
Yani anaenda mpaka anakufa.
Negative mindset.
Si kweli,
Yes. Si kweli. Si kweli. Negative mindset will never give you a positive life. Lazima ukatae negative mindset kwenye maisha ya kwako.
si kweli. Na pale unapofanya shughuli zako unapata changamoto, maka zile sio hasara, hakuna hasara, ni changamoto.
Ni changamoto zilizobeba fursa.
Hakuna hasara.
Yes.
Changamoto ndo akili inapochaji pale. Pale ndo akili inapochaji.
Yes.
Na ukichajisha akili mpaka kichwa kikakuuma, ukifikia mwisho, ujue, unajua kila kitu kina kiwango.
Mpaka upate. Yes.
Ukishajua hichi ni kiwango changu cha mwisho, sasa unakabidhi kwa Mungu.
Yes. Alafu Mungu anaanzia hapo.
Una wasiwasi gani wakati una mahali pa kukabidhi?
Hajabu sasa dadangu.
Unalala, unatulia, unashangaa kesho asubuhi unapata wazo, he?
Yes.
Hebu ngoja niende hivi, au hebu ngoja niende kwa fulani, au ngoja niende hivi.
Amen.
Unashangaa ukienda kule ni tiki tiki tiki. Ndio maisha yalivyo.
Hallelujah. Pigie Jehova makofi kwa ajili ya dada yetu. Dada yetu Frida Minja, kwanza tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa kuja na tunakushukuru kwa kupenda kutupa hizo ideas hapa. Na mimi tumekuwa na shule yetu ya The School of Healing, shule ya uponyaji. Tukaona vyema tukutumie kama case study, kama shamba darasa katika mafundisho haya. Na sijui kama kuna watu ambao wamegain jamani, wameelewa kile kitu ambacho nazungumza.
Asante Yesu.
Hapa nataka kusema hivi. Kama ulivyosema kila mtu ana kitu cha kwake. Na namna gani sasa unavyojisikia furaha, unavyoona unafanya, unaperform, na ukilinganisha furaha ya pale ulipokuwa mwanzoni na sasa, unaona ni wapi ambapo uko comfortable na kazi zaidi?
Sasa niko comfortable, halafu inaongeza imani kwa Mungu wetu sana. Kiroho unakuwa sana.
Amen, amen.
Kwa sababu practically unaviona vitu vikitendeka practically, unamwona huyu Mungu, huyu hapa Mungu.
Yes. Amen.
Ninavyoongea na mikataba zaidi ya mitatu sasa hivi.
Hallelujah.
Yaani pamoja na huo niliongelea ni wanne, na zote ni sehemu ambazo unique.
Amen. Executive. Yes.
Kwa hiyo unamuona Mungu, na ndio pale sasa. Unajua mwanzoni nikija kanisani fungu la 10, nikipiga hesabu,
Hesabu sasa hivi. Hesabu.
ule mshahara wenyewe haunitoshi kuja ofisini mpaka mwisho wa mwezi, afu nasikia fungu la 10.
Bado tena bado mchungaji Kimaro anataka hapo fungu la 10 tena hapo hapo.
Lakini sasa hivi
Hapo unatoa wala huna habari. Yeah.
nimepata kazi mpya, contract mpya, cha kwanza nachokipata kile moja kwa moja.
Kama unapata kwa siku moja mshahara wa mwezi, jamani, haya maisha yanajieleza.
Yaani hata mna mtu ananiambia sijui lete fungu la 10.
Una furaha.
Iwe Jumatano, iwe Alhamisi, iwe Jumamosi, naenda fungu langu la 10 hili hapa.
Fungu langu la 10 ile hapa. Pigie Jehova makofi kwa ajili ya fungu la 10. Na mimi nataka nikwambie katika hilo fungu la 10 linaendelea kukufungulia milango. Tumemaliza kufanya marekebisho na tunamalizia carpet letu hapa kesho kutwa, wiki ijayo tunaweka carpet. Baada ya hapo tunakuomba utufanyie master clean hapa. Kwa hiyo na kazi tumeshapata hapa hapa madhabahuni.
Amen.
Tufanyie master clean, uguse hapa kanisani. Yaani hapa mimi ndio natoaga kazi yani hapa. Kwa hiyo hapa tena sio swali, hapa umeshapata kazi. Fanya master clean hapa kwa bei utakayotaka ambayo inalipa kampuni, na fungu la 10 utakumbuka kutoa hapa hapa.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya kwanza umeshapata. Afu mchungaji unayezungumza naye niko smart, napenda usafi. Kwa hiyo na nyumbani kwa mchungaji pia unatakiwa kufika hapo ufanye master clean. Na kwa kweli Mungu amenipa nyumba inayofaa kuosha. Unajua kuna nyumba nyingine pa kuanzia uje, lakini ile naona pia unaweza ukaiosha dada yangu. Yaani namna ninavyoiona naona unaweza ukaipiga brush kidogo hapo. Na mimi nikaona niko mahali fulani.
Kwa hiyo kazi mbili umeshapata kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena. Watu ambao unasema nimeamua kuwa Mwebrania. Mabibi na mabwana, kile ambacho ninasema asubuhi ya leo, nataka niwaambie, elimu inakupelekea kujitambua. Hiyo ndio tafsiri ya elimu. Yaani hiyo ndio tafsiri ya elimu, kujitambua. Na dada huyu amesoma degree yake vizuri, amemaliza chuo kikuu, lakini ilimpa nafasi ya kujitambua yeye ni nani. Na leo ule mshahara wa degree anaupata kwa siku moja kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yake. Kama kuna vijana walioko hapa wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Punga mkono wako pamoja nami, sema haleluya. Dada, nakushika tena mkono kwa niaba ya wachungaji wote hawa. Ninakubariki, ubarikiwe. Mungu akuinue, usafiri mataifa ya dunia, ufanye mambo makubwa duniani, uongezeke kila siku itwapo leo. Enenda ukauone mkono wa Bwana na Mungu akubariki. Nisikie makofi mengi anaporudi pale alipokuwa ameketi. Piga na vigelegele, haleluya.